Unajua kuwa hata kama mapato yako ya kawaida yameathirika, bado unaweza kuzungumza na mtoa huduma wako wa bima na kubadilisha sera yako kuwa sera ya kulipwa. Hutaweza kulipa ada zaidi na bima yako bado itawajibika kwa mafao yanayolipwa chini ya chaguo hili. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa. Tonight on KBC Channel 1.
You're going to realize it soon, Dad, just how mistaken you are. And you and Maximiliano are going to remember me, Dad. You're going to remember me. Listen, don't be naive. Come on. Amaya will obviously be there because that's the wedding of her sister. But my brother doesn't have any business there. He went so he could be with my wife. Do you understand?
Cesar, no!
Idiot.
But none of you knows what I'm capable of doing in the name of justice.
Right. And what justice are you talking about, huh? Answer me. Answer me.
Max, watch out! Be careful!
The greatest rally in the world is back in Kenya. Catch all the action of WRC Safari Rally live and exclusive on KBC Channel 1 from 24th to 27th June. See the world's best drivers navigate their machines on Kenya's rough terrain at breakneck speeds. Experience the thrills, adrenaline, drama and excitement as man and machine do battle. Don't miss out. WRC Safari Rally, live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.
Coronavirus disease is now spreading within counties in Kenya from person to person through contact with droplets when an infected person speaks, coughs or sneezes, or through touching contaminated surfaces and objects. Anybody with a weakened body immunity has a greater risk of contracting coronavirus disease. People living with pre-existing medical conditions such as HIV, cancer, TB, diabetes, among others, must adhere to their treatment to strengthen immunity and therefore should ensure they have a constant supply of necessary medicines. Contact your clinic or health facility for information on how to access treatment. Help others within your network to access adequate supply of essential medicines. Ensure that you remain connected with your local networks for any support and follow the medical guidelines provided by your health facility to prevent coronavirus. Remember to stay updated with information on coronavirus using only trusted, reliable channels. For more information on COVID-19, call 719 or dial *719#. COVID-19 is preventable. Protect yourself, your family, and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners.
Bwana Mutiso, pikipiki yako ndio hii.
Uko sure ni yangu?
Hii pikipiki ni unakumbuka uliekelea the lowest unique bid yako ilikuwa ngapi?
18 shillings.
18 shillings. Na unajua kuendesha hii gari?
Kidogo.
Haya, kitoko yako shika helmet, kifungu yako, chomoka na mali yako.
Kujiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Tonight on KBC Channel 1.
You're going to realize it soon, Dad, just how mistaken you are. And you and Maximiliano are going to remember me, Dad. You're going to remember me. Listen, don't be naive. Come on. Amaya will obviously be there because that's the wedding of her sister. But my brother doesn't have any business there. He went so he could be with my wife. Do you understand?
Cesar, no!
Idiot.
But none of you knows what I'm capable of doing in the name of justice.
Right. And what justice are you talking about, huh? Answer me. Answer me.
Max, watch out! Be careful!
Next on.
They're just killing us, killing us, killing us. Because of the color of our skin. They're just killing us, killing.
Perfect melodies, kisses, kisses, kisses.
Very spiritual, say man a real Rasta man, Rasta rude boy. This man a rebel.
So we not go giving Rastafari, but the easy man is schism. Babylon don't got no flow on them now.
True love, and it feels like freedom at last.
Next on.
Halo.
Hamjambo.
Nzuri nzuri sana. Kidogo park your own risk please.
Aha.
Watoka wapi? Jirani yako mimi nakaa hapa phase 2 hapa.
Wewe unasema waka mashambani wewe.
Mimi naishi hapa hapa karibu hapa phase 2. Hatukienda miayo na kusikia. Hata gari zangu zoshwa pale pale. Karibu hapa gari nne. Mwanangu mimi kazi yangu ni Kanda Warriors.
Kanda Warriors. Wale Red Indians.
Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo jioni hii ya tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2021. Natumai siku yako imekuwa njema kama mie hapa studioni mzima buheri wa afya. Karibu kwenye Darubini ya Channel 1 jioni ya leo, lakini kabla nikupe mengi mtazamaji, kwanza tupate vidokezo. Mfanyi biashara maarufu na mwekezaji mkuu Dr. Chris Kirubi aaga dunia.
Article 219 of the Constitution stipulates for timely disbursement of the equitable share of revenue. If the National Treasury fails to release the required funds, counties will not be able to offer basic services, thereby forcing suspension of services or a total shutdown by 24th June 2021.
Huduma zatarajiwa kukwama kwenye kaunti mwishoni mwa wiki kutokana na uhaba wa pesa.
All candidates in the six elective positions come the next general election must have a university degree.
Na wawaniaji nyadhifa zote za kisiasa kwenye uchaguzi mkuu ujao wapasa kuwa na shahada. Na mtazamaji, kwa taarifa hizo na nyinginezo ni hapa kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1, na kupa fursa ya kufuatilia taarifa hizi pia kupitia mtandao wa Twitter @KBC Channel 1 na @BettyGatonye, na vilevile unaweza pia kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Facebook ambapo taarifa hizi zitakuwa zikikufikia moja kwa moja. Toa maoni yako hapo mtazamaji, nitakuwa nikipitia pitia wakati Darubini inasonga mbele. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Ann Wangechi. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo mfanyi biashara mashuhuri Chris Kirubi ameaga dunia. Kirubi ambaye alikuwa mwenyekiti wa kampuni ya mawasiliano ya Capital alifariki nyumbani kwake leo alasiri baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Kwenye ujumbe wake wa rambirambi, Rais Uhuru Kenyatta alimtaja Kirubi kuwa mfanyabiashara mashuhuri, mjasiriamali na mwekezaji mkuu aliyeanzisha na kusimamia kwa ufanisi baadhi ya kampuni mashuhuri humo nchini. Kevin Wachira na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa familia yake, Kirubi alifariki mwendo wa saa 7 leo alasiri akiwa amezungukwa na familia yake. Awali ujumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter ulisema, na ninanukuu, "Habari ya asubuhi rafiki yangu mpendwa, haifai kuwa Jumatatu ya kuchosha, badala yake na kuletea habari nzuri za heri, mafanikio, ufanisi na furaha katika juma hili jipya. Jipe nguvu ya kufanikisha mpango wako. Furahia siku ya leo na juma lijalo. Mwisho wa nukuu. Kwenye ujumbe wake wa rambirambi, Rais Uhuru Kenyatta alisema, na ninanukuu, mbali na weledi wake wa kibiashara, Wakenya watamkumbuka Kirubi kwa kuwa mkufunzi bora na mshauri wa kibiashara aliyowafunza baadhi ya wafanyabiashara na viongozi wa kampuni nyingi humu nchini. Mwisho wa nukuu. Rais alimtaja Kirubi kuwa mtu mcheshi aliyewakaribisha wote na kuwapenda watu mbali na kutangamana na Wakenya wa tabaka mbalimbali. Naye naibu rais William Ruto alimtaja Kirubi kuwa msimamizi thabiti wa kampuni, mwanahabari, mstawishaji na mwekezaji ambaye biashara zake zilitanda katika sekta mbalimbali za uchumi. Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alisema Kirubi alikuwa mjasiriamali na mhisani aliyejitolea kuwasaidia Wakenya wengi. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alimwenzi Kirubi kama Mkenya mzalendo aliyesimamia ukweli. Kirubi amekuwa akiugua saratani tangu mwaka 2017. Amewaacha watoto wawili. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.
Mungu ailaze roho yake mahali pema. Chris Kirubi. Baraza la magavana linasema shughuli zote kwenye serikali za kaunti zitasimamishwa wiki ijayo ikiwa hazina kuu haitatoa shilingi bilioni 102 zilizosalia kufikia Ijumaa hii kabla ya kukamilika kwa kipindi cha matumizi ya fedha mwezi huu. Mwenyekiti wa baraza hilo Martin Wambora amesema shughuli muhimu kama vile huduma za kiafya zitaathiriwa pakubwa kutokana na kucheleweshwa kwa mgao huo. Tazama.
Shughuli za kaunti zote 47 huenda zikasambaratika iwapo magavana watatekeleza tishio lao la kusimamisha shughuli zote kufikia tarehe 24 mwezi huu, ikiwa hazina kuu haitatoa shilingi bilioni 102 kwa kaunti kufikia Ijumaa wiki hii. Kwenye taarifa na wanahabari jijini Nairobi, mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora alilaumu hazina kuu kwa kukiuka sheria kwa kuchelewesha utoaji wa fedha zilizotengewa kaunti, huku baadhi ya fedha hizo zikiwa na hadi kipindi cha matumizi cha fedha cha mwaka 2019 mwaka 2020.
Financing counties by the National Treasury is not a favor, but a constitutional obligation. The taxpayer at the counties is also entitled to timely service delivery. Article 219 of the Constitution stipulates for timely disbursement of the equitable share of revenue. If the National Treasury fails to release the required funds, counties will not be able to offer basic services, thereby forcing suspension of services or a total shutdown by 24th June 2021.
Huku ikiwa imesalia wiki mbili kabla ya kuanza kwa kipindi kijacho cha matumizi ya fedha, baraza la magavana linaitaka hazina kuu kutoa fedha zilizosalia, likidai kwamba kaunti zinataka kulipia madeni na pia kuratibu mipango yao kabla ya kutolewa kwa fedha za kipindi cha matumizi ya fedha cha mwaka 2021 mwaka 2022 zinazotarajiwa kuanza mwezi Septemba mwaka huu.
It's not just counties, it is the whole country that will suffer if we do not get resources to cover for COVID and make sure that we stop it from where it is spreading now, but also prepare. Remember, these are also the months when the Treasury will kind of like close down. Once we close IFMIS from probably end of this month, the next time we'll get money will be in September, and that is the time when you require resources for this cold period, but also for COVID spike.
We were seeing ministries also crying the same way that counties are saying, then you can start arguing about public debt. But if that public debt is only affecting county governments, then there is something that is not making sense.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.
Shukran Gladys Mungai kwa taarifa hiyo.
Tume Huru ya Uchaguzi humu nchini imesema wawaniaji nyadhifa zote za kisiasa humu nchini kwenye uchaguzi mkuu ujao watahitajika kuwa na shahada. Tume hiyo imeitaka halmashauri ya kutathmini vyeti vya masomo pamoja na tume ya elimu ya vyuo vikuu kutoa mwongozo kuhusu jinsi vyeti vya wawaniaji hao vitakavyokaguliwa na kuidhinishwa. Akiongea wakati wa uzinduzi wa juma la uhamasisho kwa wapiga kura, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alisema tume hiyo imewasajili wapiga kura wapya 149,600 tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao yanaonekana kushika kasi, huku tume ya uchaguzi IEBC ikiwarai Wakenya kujisajili kuwa wapiga kura. Akiongea wakati wa uzinduzi wa juma la utoaji uhamasisho kwa umma katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati aliwahimiza wale waliohitimu kujisajili kufika kwenye afisi za tume hiyo katika maeneo bunge.
The Commission urges persons who have attained 18 years and above to acquire national identity cards in readiness for registration as voters. The Commission equally seeks to mobilize Kenyans to register as voters during this week and encourage those eligible for registration to visit our constituency offices for enrollment.
Chebukati alisema tume hiyo imewasajili wapiga kura wapya 149,600 tangu ilipoanza shughuli ya kuwasajili wapiga kura wapya mnamo mwezi Oktoba mwaka 2018 baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
From the date of the launch to 30th May 2021, the Commission has registered a total of 149,600 new voters, bringing the total registered voters to 19,678,885.
Hata hivyo, wale wanaonuia kuwania nyadhifa mbalimbali kuanzia uwakilishi wadi hadi urais watatakiwa kuwa wamehitimu kwa shahada ili kuidhinishwa na tume ya IEBC. Tume hiyo imesema inashirikiana na halmashauri ya kutathmini vyeti vya masomo pamoja na tume ya elimu ya vyuo vikuu kutoa mwongozo kuhusu jinsi vyeti vya wawaniaji hao vitakavyokaguliwa na kuidhinishwa.
All candidates in the 6 elective positions come the next general election must have a university degree. We are soon finalizing an MOU between the three institutions where all qualifications will be verified.
Juma la utoaji uhamasisho kwa umma hufanyika kila mwaka kuwaelimisha wananchi kuhusu majukumu ya tume ya IEBC na mipango yake kuhusiana na chaguzi, bali na masuala mengine ya kiuchaguzi.
Today, the Commission is launching AVIU at the national level and in all the 47 counties under the theme Inclusive Engagement and Education for a Stronger Democracy. Following which, related AVIU activities will be rolled out in the 290 constituencies for the rest of the week.
Balozi wa Uingereza nchini Jane Marriott amesema serikali hiyo inaunga mkono juhudi za tume ya IEBC kuandaa chaguzi huru na za haki.
Kenya is a leading democracy in the world and is setting standards across the region as well as globally. And we want to be there with you on this journey to continue to support that.
Shughuli hiyo pia inalenga kuwafahamisha Wakenya kuwa uchaguzi ni mfumo unaoendelea wala sio hafla ya siku moja. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.
Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, serikali imeanzisha mifumo thabiti ya kuhifadhi damu ili kuhakikisha kuna uwajibikaji katika kudumisha akiba ya damu hapa nchini. Mipango hiyo inajumuisha uhamasisho kuhusu shughuli ya utoaji damu ili kuepusha uhaba wa damu humu nchini. Tazama.
Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache akizindua zoezi la wiki moja la utoaji damu alisema kuhakikisha kuna uwajibikaji katika sekta ya uhifadhi damu kutasaidia pakubwa kukidhi mahitaji yaliyoko.
We want to have a proper inventory management system where we can be able to tell today so and so gave so much blood And that blood was grouped, or rather was extracted of various components, and those components went to so and so and so and so and so and so.
Serikali katika miezi hivi majuzi imechukua hatua za kutokomeza kundi la kufanya magendo ya uuzaji damu ambalo limelaumiwa kwa uhaba wa damu humu nchini.
Indeed, at some point you had the minister expressing frustration about the issue of blood management in the country. And I want to assure you that we have since changed that trajectory. You have seen us coming out more organizing for mobilization of blood throughout the country. And we've actually begun a proper reform process that is going to be phased out.
Nchi hii inategemea idadi ya vijana wake kukimu mahitaji ya hifadhi za damu.
This is my second time. The main point is to save lives.
Because of course, once I donate this blood, I'm pretty sure that it's going to go out there and save someone's life. And I mean, that is like the best thing that anyone can ever do.
Katika kaunti ya Meru, wakazi wamehimizwa kutoa mchango wa damu ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka.
We have a high demand in the hospital. We have a storage facility that is actually above 1,500, and all what we are looking for is for the willing donors that can actually be replenishing our blood banks.
Baadhi ya wakazi wa Meru waliadhimisha siku ya kutoa damu duniani kwa kuandaa matembezi kutoka kituo cha biashara cha Makutano hadi viwanda vya Mafuko ambako walitoa damu. Huku Kenya ikiungana na nchi zingine kote duniani katika kusherehekea siku hii ya utoaji damu, Wakenya wameomba kuendelea na hulka ya utoaji damu katika maisha yao ili kuokoa maisha ya Wakenya ambao wanaweza kuwa wanahitaji damu. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1, Nairobi.
Asante sana Yusuf Farah kwa taarifa hiyo. Hapa nikiwa hapa studio nilikuwa najiuliza wewe uliweza kutoa damu hivi leo? Haya, taarifa yake Yusuf Farah, mtazamaji, inatuelekeza kwenye mapumziko ya kwanza. Hiyo imekuwa ni awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Nikipumzika kidogo kidogo, nitakuwa nikirejea na taarifa zaidi upande ule mwingine wa pili. Usiende mbali.
Every time I'm in front of the camera, I remember my culture.
After all, story ni yetu. Kama unadai drama oriji, telenovelas na sports, get your GoTV decoder na 1 month GoTV Plus for 1299 bob. Download my GoTV app kumanage account yako on the go, ama dial *423# kusubscribe, kupay, kureconnect, kuupgrade ama kuclear errors. GoTV, love it.
Thank you very much for coming here for this event. This event was launching of the broadcasting rights for KBC for the World Rally Championship, the WRC Safari Rally for this year, 2021. Therefore, every Kenyan is going to be able to have an opportunity to watch every step and every action that is going on on the rally. It's a great time for us. We're very excited that after 19 years, the rally is actually back here in Kenya. The president has put a lot of effort to ensure that this has happened, as well as the Ministry of Sports under CS Amina Mohamed, to make sure that we're going to see this great event come back to our country.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Sasa ni wakati wa awamu ya pili ya Darubini. Rais Uhuru Kenyatta ametahadharisha dhidi ya siasa zisizo na kikomo zinazoathiri ustawi wa taifa, akisema malumbano ya kisiasa na kujitafutia makuu miongoni mwa viongozi vinarudisha nyuma ustawi wa nchi hii. Akiongea alipokutana na viongozi wa kisiasa kutoka jamii ya Wakamba katika ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta aliwahimiza viongozi wa kisiasa kutoka mirengo mbalimbali kushirikiana ili kuliwezesha taifa hili kufikia hadhi ya taifa lenye uchumi wa kadri ifikiapo mwaka wa 2030.
Uhuru Kenyatta amehimiza kuwepo kwa dhamira ya pamoja miongoni mwa viongozi wa kisiasa iwapo nchi hii inaazimia kuwa taifa lenye uchumi wa mapato ya kadri kufikia mwaka 2030. Rais ambaye alikuwa mwenyeji wa ujumbe wa viongozi wa kisiasa kutoka kaunti za Kitui, Machakos na Makueni, hii ni kujadili maendeleo katika maeneo hayo. Alisema kuafikiwa kwa umoja wa kitaifa kupitia ule mpango wa maridhiano kutaharakisha maendeleo humu nchini.
I will assure you, there is no way a country can move forward if leaders are not together.
Akikariri ufanisi uliopatikana tangu kuafikiwa kwa maridhiano ya mwaka 2018, Rais alieleza matumaini kwamba mchakato wa BBI utahakikisha ujumuishwaji na ugavi wa rasilimali zote kote nchini.
I have done much more than I was able to do even in my first term. Why? Because I have been able to focus myself, working in conjunction with my colleagues, and being able to focus on the development agenda, not the political agenda. It is not about where you are. It is about where we are. And the minute you start talking we, that is the basis of success today and into the future.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye aliongoza ujumbe huo kutoka eneo la Ukambani, alitaja ufufuzi wa miradi ya maendeleo humu nchini na kukariri upya uungwaji mkono na eneo la Ukambani katika ajenda nne kuu za maendeleo ya Rais.
Big Four agenda, Your Excellency, we are attending to them, all of them. Issue of food security, UHC, manufacturing and housing.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.
Tukiachana na taarifa hiyo, Kenya imenakili idadi ndogo ya visa vipya vya maambukizi ya virusi vya HIV huku idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa ukimwi ikipungua kwa asilimia 64. Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Kukabiliana na Ukimwi Angeline Siparo, hata hivyo, anasema Kenya bado inajitahidi kukomesha maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi mtoto.
Nchi hii inanuia kukuza zaidi manufaa yaliyopatikana kwenye vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi. Katika muda wa miaka kadhaa iliyopita, nchi hii imeweza kudhibiti janga hili, kunakili visa vichache zaidi vya maambukizi na kupunguza idadi ya vifo kwa zaidi ya asilimia 60. Hata hivyo, vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi vimekumbwa na changamoto kadhaa, ambapo baadhi ya changamoto hizo zimerudisha nyuma ufanisi uliopatikana katika kukomesha maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi mtoto.
The reason we are saying the last mile is because we have one area that we have not yet attained what we are looking for, and that's elimination of mother-to-child transmission. In there are countries that have eliminated mothers passing on HIV to their children. In Kenya, we haven't. That is actually the foundation or the bedrock of the First Lady's initiative. And so the First Lady cannot do it alone. Ministry of Health cannot do it alone. And so what we are doing as NAC is working with the counties so that we can all, so that if a mother, before she even gets pregnant, can she know her status? Because if you know your status, that's the first way of making sure that you prevent passing on the virus to the children.
Wadau wiki hii wanakutana kushauriana kuhusu jinsi nchi hii inaweza kudumisha vita dhidi ya janga hilo na pia kuhamasisha utafiti kuhusu ugonjwa huo.
This is actually coming to look at innovations in research on policy, treatment, and just looking at evidence to be able to inform our programs.
Kulingana na Wizara ya Afya, maambukizi ya virusi vya HIV humo nchini yamepungua kwa asilimia 5. Maambukizi ya virusi vya HIV miongoni mwa wanawake ni asilimia 6.6, maradufu ya wanaume kwa asilimia 3.1. Tofauti ya kijinsia katika kubeba mzigo wa kukabiliana na virusi vya ukimwi pia ni mara tatu zaidi kwa wale wenye umri wa kati ya miaka 20 na 34. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, sasa tuangazie za biashara kabla ya kuelekea viwanjani. Bunge la Seneti limetoa wito kwa serikali kukadiria kuondoa ada na ushuru unaotozwa mafuta ya petroli ili kupunguza gharama ya juu ya bidhaa hiyo humu nchini. Waziri wa mafuta na madini John Munyes amesema serikali iko katika harakati za kubuni mfumo wa kudhibiti bei ya petroli ili kukabiliana na gharama ya juu ya bidhaa hiyo. Haya yamewadia wakati halmashauri ya kudhibiti kawi ikiongeza bei ya petroli ya supa kwa senti 70 huku ile ya dizeli na mafuta taa ikisalia vilevile.
Katika muda wa miezi 4 iliyopita, Wakenya wameelezea kufadhaika kutokana na ongezeko la bei ya petroli ambalo limeongeza gharama ya maisha. Lita ya petroli kwa sasa inauzwa kwa shilingi 126 na senti 36, ilhali ile ya dizeli inauzwa kwa bei ya shilingi 107 na senti 66 na ile ya mafuta ya taa kwa shilingi 97 na senti 85 jijini Nairobi, ikilinganishwa na chini ya shilingi 100 miezi 12 iliyopita. Waziri wa Madini John Munyes aliyefika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu kawi alisema kanuni kuhusu bei hutoa fursa kidogo mno ya kubadilisha bei ya bidhaa, huku ushuru ukichangia pakubwa bei ya juu ya petroli.
Cost is landed, and these are the taxes. We know you do not have any control of the taxes, but you've got control on the landing price and also on the margins.
It allows us very little flexibility. We are not in control of the landed cost. We are not in control of the taxes and levies because that is within the gift of Parliament. But we do have control of our margins and the storage and distribution costs. And that takes us
Kamati hiyo ilikuwa ikitaka kufahamishwa utaratibu unaotumiwa kuongeza bei ya petroli, ikisema unafaa kubadilishwa kwa dharura.
What formula did you use for cushioning? Is it standard? Is it haphazard? Does it change from month to month?
Where you can control on the landed cost, what is the projected landed cost, so that you can tell Kenyans from tomorrow, expect to pay more on petrol, diesel, and everything else, even their unga.
Is in charge of this. And we are telling you now from the many voices we have heard from Wananchi, we would wish you to give us that undertaking, that there will be no fuel prices.
Munyes alisema utaratibu huo hujumuisha gharama ya kuagiza mafuta, faida ya wauzaji, ushuru na ada, pamoja na gharama ya usambazaji na uhifadhi bidhaa hizo.
We have a trend now, the petroleum levy, development levy, cushions on prices. There's a fact that prices are going up. We therefore need to discuss with National Treasury.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya kudhibiti kawi Daniel Kiptoo alisema bei ya petroli humu nchini huzingatia bei ya bidhaa hiyo kwenye soko la kimataifa, hivyo ipo haja ya kumudu muundombinu kuhakikisha taifa hili lina shehena ya akiba ya kutosha.
Storage and increasing storage takes time. That really is the end game in terms of a medium-term plan, is to utilize these funds to develop infrastructure, petroleum infrastructure. Because you have countries where they've been able to stockpile product during low prices, which they then release into the market when the market has rejigged itself and prices have gone up, to be able then to cushion its citizens.
Haya yanawadia wakati bei ya petroli ikiongezwa kwa senti 70, ilhali ile ya dizeli na mafuta ya taa ikisalia vilevile. Halmashauri hiyo imesema bei hiyo haijabadilika licha ya ile ya petroli iliyoagizwa humu nchini kuongezeka kwa asilimia 1.52, dizeli kwa asilimia 5.08 na ile ya mafuta taa kwa asilimia 4.41.
Je, unajua unaweza chukua bima ya maisha ili kusaidia familia yako na unaowapenda iwapo watapatwa na msiba usiotarajia kama vile kifo au ugonjwa? Chukua bima ya maisha na uhakikishe familia yako ina maisha bora siku za usoni. Bima ya maisha hukusaidia kuweka akiba ambayo hulipwa ikishapevuka. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa.
Mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani. Inspekta Jenerali wa polisi humu nchini Hilary Mutyambai amewahakikishia usalama wa Kenya wanaonuia kushabikia makala ya mwaka huu ya mashindano ya Safari Rally. Mutyambai pia ameahidi usalama kwa wakazi na wasafiri, huku akiomba watu wajitokeze kwa wingi kushangilia timu za Kenya kwenye michezo hiyo.
Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai amewahimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi kushabikia mashindano ya Safari Rally, huku akiwahakikishia usalama wanaoazimia kusafiri au kushiriki kwenye mashindano hayo. Mutyambai aliahidi Wakenya kuwa kwa sasa maafisa wa usalama wamekita kambi Naivasha kuweza kuhakikisha kuwa usalama na utulivu unaimarishwa maeneo hayo.
This morning, the commanders from GSU, RDU, and the ASTU, they are meeting at Naivasha to synchronize their arrangements. Already, similar meetings have taken place in KICC, where the events will be flagged off, and Kasarani, that is Kasarani Stadium, no, but in Kasarani.
Aidha, aliweza kuelezea kuwa kutakuwa na mkutano maalum siku ya Alhamisi kujadiliana jinsi ya kukabiliana changamoto za usafiri, kwani mabarabara kadhaa yanayotarajiwa kufungwa kwa muda. Wakati huo huo, Andrew Muiruri na Edward Njoroge watashiriki kitengo cha taifa katika makala ya mwaka huu ya Safari Rally kama Team Warriors, ambapo watatumia gari aina ya NR4 Subaru Impreza. Muiruri atakayekuwa akishiriki mashindano ya rally kwa mara ya kwanza ameshiriki mashindano ya lami hapo awali. Edward Njoroge amekuwa msaidizi kwa muda wa zaidi wa miaka 10 huku akiwasaidia Dennis Mwenda, Sami Nyori, Isa Amwari, John Ng'ang'a, Abdullahi Osman na Edward Maina mashindanoni.
When it comes to comparing the tarmac and the gravel, I can say it's quite a totally different ball game, because on the tarmac the vehicles are quicker, they are more grippier, but when you come now to the gravel, yes, they are quick, but not as much as the tarmac vehicles. But the surface is quite different.
To our fans, come and enjoy the rally. Respect the marshals. If a marshal tells you do not enter, don't enter. Don't go to a live stage. And it's been 19 years. We need to stay with the, we need the WRC again here. So, and for the guys who can't be able to go there, watch KBC live. It will be live everywhere, and you'll be able to enjoy the rally from there.
Muiruri amewapa madereva tahadhari kwa sababu ya hali ya barabara. Waandalizi wa mashindano hayo wamesema kuwa mashindano hayo yanawategemea zaidi wasaidizi wa madereva, hii ikiimarisha nafasi ya Njoroge kunawiri. Daniel Mwendwa, Darubini Spoti.
Kocha wa timu ya taifa ya unyanyuaji uzani ya walemavu Lena Nyaboke ana matumaini kwamba wachezaji wake wamejiandaa vilivyo, huku akisisitiza kuwa timu hiyo itaandikisha matokeo bora kwenye michuano ya mwisho ya kufuzu mashindano ya michezo ya walemavu nchini Tokyo. Timu hiyo ambayo itaondoka humu nchini hapo kesho ikielekea nchini Dubai imekamilisha mazoezi yake leo na sasa inakamilisha vipimo kadhaa kabla ya kuondoka.
Timu hiyo ya Kenya inayojumuisha Joyce Njuguna na Helen itaondoka nchini siku ya kesho ikielekea Dubai kushiriki michezo ya mwisho wa kufuzu kwa michezo ya para. Lena Nyamboke ambaye ndiye kocha wa timu hiyo ana imani kuwa wachezaji wake wamejitayarisha vilivyo na pia ana imani kuwa timu hiyo itaandikisha matokeo bora kwenye mashindano ya mwisho ya kufuzu michezo ya walemavu nchini Tokyo. Joyce Njuguna anayeorodheshwa wa pili duniani kwenye mchezo huo pia ana imani kuwa atafuzu na amewaahidi mashabiki kuwa watajitahidi kunawiri nchini Dubai. Timu hiyo kwa sasa imekita kambi katika hoteli ya utalii jijini Nairobi huku wakisubiri vipimo ili kuondoka nchini kesho jioni.
Chris Paul alizoa alama 37 naye Devin Booker akaongeza alama 34 na kusaidia mara 11 huku wageni Phoenix Suns wakiilemea Denver Nuggets alama 125 kwa 118 na kufuzu fainali za eneo la magharibi za mechi za kuwania taji ya mpira wa kikapu nchini Marekani almaarufu NBA. Wakati huo huo, Giannis Antetokounmpo alifunga alama 34 na kusaidia mara 12 huku mwenyeji Milwaukee Bucks wakiishinda Brooklyn Nets katika mchuano wa nne wa nusu fainali za eneo la mashariki.
Didn't hit him, we don't know. So I say sorry if I did, because I didn't do it on purpose. I didn't want to injure him or hit him in the head on purpose. So I watched the game in the locker room to cool off a little bit.
Wakiongeza alama 19 na 14 mtawalia. Kwingineko, Giannis Antetokounmpo alizoa alama 34 na kusaidia Milwaukee Bucks kuishinda Brooklyn Nets alama 107 kwa 96 katika mechi ya nne ya nusu fainali kwenye eneo la Mashariki, huku Kyrie Irving anaiwakilisha Nets akiumia. Bucks ilijikomboa huku ikiwa imeshindwa mechi mbili za kwanza. Mechi ya tano itaandaliwa siku ya Jumatano asubuhi jijini Brooklyn.
Unaponiona studioni mtazamaji, kabla ya kumaliza ama kutamatisha Darubini ya Channel 1, tunajifunza lugha ya ishara. Hivi leo tunaingia ama tutakuwa tukiangazia wanyamapori, na hivi leo tunaanza na mnyama simba, king of the jungle, simba, lion. Mpiga picha wangu hapa studioni Oscar Waso ananieleza kwamba yeye ni simba, sijui katika mwitu upi, atakuwa akinieleza hapo baadaye. Chui, chui, twiga, giraffe, twiga. Asante Wangechi, hapo vipi? Hapo sawa. Asante sana mtazamaji, natumai sasa utakuwa ukijifunza wanyama mwitu kwa lugha ishara. Muhimu sana ukiweza kufahamu. Kama nilivyosema, Oscar hapa ananiashiria kwamba yeye ni simba, sijui which jungle. Asante sana kwa muda wako mtazamaji, imekuwa fahari yangu kukuletea Darubini ya Channel 1. Tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Anna Wangechi. Usiku mwema.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.